Killing innocent people.
One person has died in a landslide after being covered with rocks and soil in a family private quarry at Omogonchoro area along the Kisii Nyamira highway. Charles Nyakundi, a father of four, was working at his quarry when a section of it caved in and buried him alive. Now, Tom Ondieki, a disaster management inspector in Nyamira County, and other counterparts from Kisii County asked the quarry workers to be vigilant, especially during rainy season when the ground is soggy.
Sasa kukimbia kujaribu kumsaidia, tukapata kwamba ile mchanga ilimwangukia ilikuwa na uzito mwingi, na vile kulikuwa kumenyesha, sasa ilikuwa mzito. Kujaribu vitu za kujaribu kuchimbua mawe kutoka chini, hiyo mchanga yake ni kama vitu havikuwa karibu, so ilichukua muda kujaribu kuona kwamba tunaweza pata vitu za kujaribu kuchambua hiyo mchanga kutoka chini. So kuangukiwa ni kama ilikuwa kitu kama saa 4 na dakika 20 hivi, na kuokolewa kutoka huko chini imechukua karibu 1 hour.
During this rainy season, it is very soggy. So it is easy for the stones to fall on people. So people who are working under quarries should keep off to avoid such an eventualities which has occurred as per today.